Because the Bible says Uzziah prospered in his first days because he sought the guidance of God. He sought the counsel of the men of God who gave him direction. Bwana Yesu asifiwe sana. And because of that, tunaambiwa ya kwanza he prospered, pili he succeeded, tatu he was a powerful and strong king. Bwana Yesu asifiwe sana. Because he sought God's guidance. Hata mimi na wewe tukitafuta kuongozwa na Mungu, tukitafuta kuongozwa na Roho wa Mungu, tukitafuta kuendea watumishi wa Mungu tukiwaulizia wakati tumeshindwa kusolve certain issues that are arising in our lives, we will prosper, we will succeed, we will be powerful and strong. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why the Bible says in Proverbs chapter number 3 verse 5 to 6 ya kwamba trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make straight your paths. Trust in the Lord with all your heart. Mtumainie Mungu na moyo wako wote, na katika kila jambo mwendee yeye. Usiegemee mawazo yako, usiegemee fikra zako, usiegemee ujuzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali mtegemee Mungu kwa kila jambo, liwe ngumu liwe rahisi, wewe mtegemee ngumu Mungu, liwe linaonekana linawezekana kwa macho ya wanadamu ama haliwezekani, wewe mtumainie Mungu. Praise the Lord. Na Biblia inasema unapomtumainia Mungu na umtambue yeye, atasababisha njia zako.